Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, Waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, waheshimiwa sana wananchi wa kata ya Kagunga. Mwidiwe. Mwidiwe mwese. Nimpole. Ndugu zangu wana Kagunga, kama ambavyo kiongozi wetu amenitambulisha, mimi ndio huyu dada yenu, mtoto yenu, mama yenu, shangazi yenu. Kwa jina naitwa Joyce Lazaro Ndalichako, ni mbunge wa Kasulu mjini. Asante. Leo nimekuja hapa tukiwa na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuja kuangalia na kukagua miradi ambayo serikali inaleta kwa ajili yenu, kama ambavyo serikali ya awamu ya tano imedhamiria inataka mkoa wetu wa Kigoma ufunguke. Kwa hiyo hii ni sehemu ya miradi ambayo inafanyika katika mkoa wetu wa Kigoma. Tuna ile barabara kilomita 260 za lami ambazo zinaufungua mkoa wetu, lakini pia kwa sababu mkoa wetu una ziwa Tanganyika, pia tunataka kuufungua kupitia usafiri wa maji. Kwa hiyo mmeona jitihada, mheshimiwa amefika, amekagua kwa sababu anataka fedha za serikali ziwahudumie wananchi wote. Kwa hiyo mimi naomba mumsikilize kwa makini, lakini mtembee kifua mbele mkijua kwamba tarehe 28 Oktoba mmeweka serikali inayowajali. Kwa hiyo naomba sana tuiunge mkono serikali yetu, tuipe ushirikiano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesoma hapa mabango wanasema sekondari. Sasa mna bahati, Mheshimiwa Rais ameamini mtoto wenu, ndugu yenu, dada yenu. Mambo mengine nileteni mimi, hamna haja kumuonyesha mabango. Waziri Mkuu, mabango hayo nipeni mimi, nimeshasoma, nitafanyia kazi. Nawashukuru sana. Kagunga oye! Kagunga safi! Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa nafasi hii.
Kagunga oye! Kina mama oye! Vijana oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni wetu rasmi wa tukio hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu mkoa wa Kigoma, waheshimiwa mawaziri mliopo na waheshimiwa wote meza kuu, waheshimiwa sana wananchi wa Kagunga, mwidiwe mwidiwe, wakubwa shikamoni, wadogo marahaba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, lakini pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya vijana wote nikukaribishe sana mkoa wa Kigoma. Lakini pia ndugu zangu wananchi wa Kagunga, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa imani kubwa mlotuonyesha. Kwanza kwa kumpa kura nyingi sana rais wetu mpendwa, lakini pia kwa kukipa kura Chama cha Mapinduzi. Kura zenu hizo zimesababisha niwe mbunge, niwe sauti yenu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia umati huu idadi kubwa ni vijana. Na katika miradi hii ya serikali wanufaika wakubwa ni vijana. Nitumie nafasi hii pia kuishukuru na kuipongeza serikali yetu kwa jitihada kubwa inayoifanya kukwamua vijana ili waweze kujiwezesha kiuchumi. Lakini pia Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii pia kusema serikali ya awamu ya tano inajitahidi sana, lakini kuna wachache wanaotukwamisha na tunaoteseka ni sisi vijana. Nikiwa kama mbunge wa vijana, nikiwa kama sauti ya vijana hawa, niseme hatutawavumilia wanaotukwamisha vijana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi hawa wana matumaini makubwa sana. Ziwa hili litawanufaisha sana. Mimi kama mbunge niwaambie tu wananchi, nikiwa mshauri wa serikali nitajitahidi sana kutetea maslahi yenu, hasa kuhakikisha tunapata vyombo vya kisasa vya uvuvi. Lakini pia tumeona kuna mabango yanaongelea kuhusu barabara. Niseme tu serikali ya awamu ya tano haitawaangusha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa machache haya nakukaribisha sana Kigoma, karibu sana.
Kagunga oye! Akina baba safi, akina mama pigeni vigelegele. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa majina naitwa Alois John Kamamba, ni mbunge wa jimbo la Buyungu ambalo lipo wilaya ya Kakonko katika mkoa huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuja kwako ni faraja kwetu, na kwa nafasi hii niombe sana katika bajeti ijayo, na sisi kama wabunge wa mkoa wa Kigoma tutasukuma sana, na tunaomba katika maeneo ya kwanza kabisa kutuhudumia sisi wananchi wa Kigoma, na katika eneo hili la Kagunga tuweze kupata barabara inayotuunganisha katika maeneo haya. Kagunga safi. Lakini na hakika ujio wako utafungua njia kwa maana ya mradi ambao kwa kiasi fulani ulikuwa umekwama, ujenzi wake utakamilika, na kukamilika kwake kutafungua biashara ya mkoa wetu na nchi jirani ya Burundi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka huu unafanana sana na mpaka wa Muhange ambao uko wilaya ya Kakonko. Nitaomba pia tunapoiangalia eneo hili la Kagunga, vile vile utaliangalia vile vile eneo la mpaka wa Muhange ambalo pia linaunganisha wilaya Kakonko ambalo ni jimbo langu na wenzetu wa Burundi. Kagunga safi. Kwa kuwa mkutano huu ni wako, nishukuru tena na nikukaribishe tena mkoa wa Kigoma. Asanteni sana.
Kagunga we! Mwidiwe mwidiwe mwese. Ekoroyo. Murakomeye. John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana mkoani Kigoma na tunakukaribisha kwa mikono miwili katika kata yetu ya Kagunga. Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi yetu, ningependa nikufahamisha ya kwamba kata hii ina historia kubwa na nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini itoshe tu kusema ya kwamba katika kata hii tuna mnara wa uhuru ambao aliusimamisha rais wa kwanza wa nchi hii, uko hapa Kagunga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, itoshe tu kusema kulingana na muda ulivyo, ningependa niseme mambo machache sana ambayo ndiyo moyo hasa wa watu wa Kagunga, watu wa Mwamgongo, watu wa kata ya Ziwani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna swala la barabara linasemwa sana hapa, na hawa wanazungumza mambo mengi, lakini mimi walishaniambia tukipata barabara inatosha kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara wengi wanayoisema wanadhania ni hii tuliyopita, sio hiyo. Barabara tunayoizungumza watu wa Kagunga ni barabara ambayo imeandikwa kwenye ilani ya uchaguzi ukurasa wa 74 yenye kilomita 60. Barabara hiyo ndio kero ya watu wa ukanda huu, kata tatu ya Ziwani na Mwamgongo na kata hii ya Kagunga. Ukisikia wanasema umeme ni kwa sababu ya hiyo barabara, sio kingine.
Ukisikia wanazungumza hivi sasa shida ya afya hapa, tumepata madhara makubwa kidogo. Kipindi hiki cha korona, wananchi hawa walikuwa wanavuka kwenye ujirani mwema kupata matibabu nchi jirani ya Burundi. Kipindi cha korona wanazuiliwa, hivi sasa hawavuki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na John Pombe Joseph Magufuli inawajali wanyonge na imeonesha kwa vitendo. Kipindi nakuja kushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, walijibatiza jina kwa sababu hawakupata ujio wa kiongozi mkubwa wa serikali hii, lakini sasa umefika, ni jitihada tosha za serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kufika kwako sisi tumeona tumepona. Kwa machache hayo, wewe ni mtendaji mkubwa wa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya jemedari wetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwanza kabisa, wananchi wa Kagunga na wa mkoa wa Kigoma wanashukuru kwa salamu ambazo umewatumia, na sisi tunamrudishia salamu. Lakini salamu hizo tulishazituma kupitia kura zetu tarehe 28 mwezi wa 10. Kata hii ilikuwa ni kata ya pili kwa kura nyingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa machache hayo, kata hii haina kituo cha afya. Ukanda huu wa mwambao wa ziwa, changamoto yao ni barabara. Ili waweze kufika Kigoma mjini inabidi waamke saa 8 wasubiri boti usiku. Na mimi nimekuja huku, mimi naishi hali hizi hizi, nimekuwa nikilala hapo pembezoni mwa ziwa ili kusubiri boti niweze kuelekea nyumbani kule Kalinzi. Hivyo sisi tunakukaribisha Kagunga, na Kagunga yetu ndio hii, mama zangu ndio hawa, na wamenichagua mimi kijana wao kuwa mbunge wa jimbo hili la Kigoma Kaskazini. Napenda nifikishe salamu hizo kwao. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa machache haya.